Karibu sana katika sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu. Katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili tuliishia pale ambapo Sani alikuja kuchukuliwa na polisi mara baada ya James kusema kwamba anamuhisi kwamba yeye ndo amehusika na ajali ile iliyotokea kwa bwana Grayson. Sani alichukuliwa bila kubisha na mwishoni kabisa alikuwa akimwaga Maira na kumwahidi ya kwamba atarudi mapema bila kuchelewa, akimwacha mama yake Mrs. Alhaji aweze kumchukulia umakini Maira ambaye hali yake bado ilikuwa haijarejewa sawa baada ya kuwa alitekwa na bwana James na kumpa kipigo kilichosababisha kutoa mimba yake. Nini kiliendelea? Basi endelea kuwa nami katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu. Kama hujapata msimu wa kwanza, kisha unatembelea YouTube channel ya Simulizi Mix, kisha search Hatima Yangu, kisha 01 utaweza kuipata sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa kwanza wa simulizi hii. Karibu na uwe pamoja nami katika kuendelea na simulizi ya Hatima Yangu. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Salma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Salma anapatikana kwa nambari zake za simu 0676 168 548. Simulizi Mix tunapatikana kwa nambari 0677 062 012. Tunaendelea na sehemu ya pili. Vipi mkeo leo haogopi mavazi ya kipolisi? Aliuliza Dula. Unaonaje kimuuliza mwenyewe? Alijibu Sani na kuingia ndani ya gari la polisi. Hawa kuna mchezo anatuigizia leo hawa. Wakati huo nao ulionekana mkono wa kike ukiwa umeshika kioo na kujitizama na kisha kusema, nafikiri ni muda mwafaka sasa wa mimi kuonekana kwa dada yangu Saumu. Alizungumza mwanamke mmoja na alisema, na hatimaye sura yake ilionekana ikifanana sana na Mrs. Alhaji. Alishuka na kutembea huku akisema, leo nawatekeleza maadui zangu wote wawili, Maira pamoja na anajiita Mrs. Alhaji. Maana kama sio yeye basi mimi sana ningekuwa mwanangu. Na kama sio huyo mpuzi Maira basi mimi ndiye ningekuwa mke wa Sani. Kwa sababu nilimkosa baba yake, naweza kumkosa mtoto wake. Aliingia ndani mwanamke huyo ambaye makamu alionekana kwenda. Na Mzee Alhaji alistaajabu baada ya kumuona alidondosha kikombe alichokuwa akipeleka chai katika chumba cha Maira. Inawezekanaje? Wewe si ulifariki wewe? Hapana, alijibu mwanamke yule kisha akaenda kwa kwenye kochi na kusema, nitawezaje kufa kuroa jamani alafu wewe ndio ubaki hai? Unajua wakati nilipotaka kutoa mimba Hasani kwa ajili ya kwenda kumlea mwenyewe, mume wangu alinishambulia kwa risasi, lakini sikufa kwa sababu ulinipaga hichi kidani hapa. Ukiniambia kwamba kitanilinda. Na kweli kilinilinda, kwani risasi ya mumeo ilikomea hapo na kunigusa kidogo sana. Na baada ya kudondoka makorongoni kule nilizimia tu kwa muda. Na niliamka na cha kwanza nilimtaka mwanangu Sani. Hivyo nilijitahidi kuwa hai hadi siku nilipojifungua sana na nilimuona katika televisheni ukiwa umemfunika vyema kabisa. Kwa kuwa alikuwa kiume nikasema nitaolewa na yeye. Lakini baada ya miaka michache mmeo akibakiza masaa machache kuwa rais, niliamini kwamba kisha kuwa rais hawezi kuniruhusu mimi na Sani tuoane. Kwani yeye hata wananchi pia wangekataa. Hivyo muda mchache tu kabla ya kuapisha kuwa rais nilimteketeza, nilimuulia mbali kabisa. Lakini haikutosha, bado yuko mruhusu Sani wangu amuoe huyo mshenzi huyo aliyeko humu ndani. Alisema mam, kisha akanyanyuka na kutoa bastola yake na kumnyoshea. Sasa nataka mimi nimuoe huyo mwanamke. Dhambi zote ubebe kwa kuwa hakuna anayejua kwamba tuko mapacha. Alisema na kumpiga kitako cha bunduki kisha akamzimisha na kumbruta. Hapo hapo naye Maira alitoka na kukuta kikombe kile kikiwa chini. Mama, aliita Maira aliyehisi hali ya hatari, kisha akaanza kuita huku akipanda kwa taratibu kabisa ngazi, kwani bado maumivu alikuwa akiyahisi. Upande wa Sani kituoni. Nafikiri kama mna kingine cha kunioji, ngoja mimi niondoke tu, alisema Sani, na Dula alimnyoshia mkono ishara ya kwamba anaweza kuondoka. Maira, aliita Dula na Sani alisimama. Huyo mwanamke wako na mashaka naye sana. Nahisi kuna kitu unakijua juu yake ila umeamua kukificha tu. Ah, unataka tushare? Aliuliza Sani. Ndiyo, japo kidogo tu. Sawa, basi muombe, akupa mimi nitamruhusu, alijibu Sani na kuanza kuondoka. Siongelee hicho unachokifikiria wewe. Hata mimi Nafikiri ni muda wa kwenda kumtazama mke wangu zaidi. Samahani. Aliondoka na Dula alizidi kusema, huyu anajua kila kitu kuhusu mkewe. Alikumbuka kauli ya James. Nafikiri hata James. Na hapo hapo alikumbuka kauli ya Patricia ambaye kila mara alisema Sam ni Maira. Nafikiri nianze kumfuatilia mwanamke kwa umakini zaidi, alisema Dura na kutabasamu. Mkuu, lakini kuna kifaa kiko katika shati la Sani. Huoni kama ni kuvunja sheria? Hatuwezi kujua ukweli kama tutaweza kuvunja sheria, alisema Dura na kuplay kitu katika redio yake, na walisikia watu wakisalimiana na Sani huku kifaa kikiwa katika shati lake. Mama, aliendelea kuita Maira na ghafla alishtuka baada ya kumwona Mrs. Alhaji nyuma yake, na wala hakuwa Mrs. Alhaji bali mam aliyekuwa amevalia nguo za Mrs. Alhaji. Naona umejitahidi kupika eh? Alisema mam na kuanza kusogeza masufuria. Hapana mama, si unaelewa hali yangu, siwezi kusimama muda mrefu. Hali gani? Aliuliza mam na Maira alijibu, mimba imetoka. Mimba imetoka? Aliuliza kwa furaha na kujishtukia kisha akasema, lini, wapi na saa ngapi? Vipi, unajisikiaje? Mama, una shida gani? Lakini mbona kama sio wewe? Hapana mwanangu, unajua. Alikumbuka alimkuta Mrs. Alhaji na kikombe. Nilikuwa nakuletea kikombe lakini ghafla kikaniponyoka na kudondoka. Nikawa nimerudi kuchukulia huko. Mama, una ugonjwa wa kusahau? Aliuliza Maira. Ndio mwanangu, ila tafadhali usimwambie mwanangu sana. Niahidi. Sawa mama, lakini yapaswa ndio hospitali sasa hivi. Niko na dawa natumia, japo kisiri. Hebu nieleze, mimba yako imetokaje? Aliuliza mam na kumshika Maira mkono. Maira alimtizama mkononi na kumuona akiwa na pete, lakini hakuitilia maanani. James alisimama katika chumba cha kaka yake aliyekuwa akipumulia mashine na kumwambia, unajua bro, wewe ndio kwa udhaifu wangu, lakini kama utafariki basi sitakuwa na udhaifu mara popote pale tena, alisema, kisha akapeleka mkono kwa ajili ya kutaka kuchomoa mpira, lakini ghafla mkono wake ulishikwa. James, aliita kaka Grayson, na James alishtuka kisha akarudi nyuma kwa haraka. Nitie nesi. Hali yangu nahisi sio nzuri kwa sasa. Kaka, nitakufanya upumzike kwa sasa. Unateseka sana eti kaka yangu, na wala hautakuwa unahitaji nesi. Mimi niko hapa kwa ajili yako, alisema James, kisha akarudi mbele hatua mbili na kumchomolea mpira Grayson aliyekuwa akipatapatapa na kuhangaika kwa ajili ya kutaka kuupata mpira ule. Grayson alifariki hali ya kuwa akimtizama mdogo wake, na James alirudisha mpira ule katika uso wa kaka yake. Baadaye akaingia nesi na kusema, kaka yangu amenyamaza ghafla. Hapo Grayson alikurupuka na kumnyoshea kidole James, na Edula aliingia wakati huo hospitalini pale. Kaka, usihofu, tuko pamoja, alisema James akianza kumzuia ili asionekane kama anamnyoshea kidole kwa ubaya. Embu sogea hapo, alisema Dula, kisha akaenda na kumsogelea Grayson kwa ukaribu. Alimtazama usoni na aligundua jasho liko linamtoka huku machozi yakiwa yanamtiririka. Aligundua ya kuwa anamtizama James kwa jicho la hasira, na alipomtizama James alimuona akiwa anamtizama kwa macho ya wasiwasi. Kuanzia sasa hivi Grayson yuko chini ya ulinzi kwa kosa la kumuua Bill Grevas, hivyo hapaswi kutembelewa na mtu yeyote yule asiyekuwa na kibali kutoka polisi. Askari, fanyeni kazi yenu. Nesi, nahitaji kuzungumza na daktari wako. Sawa, alijibu nesi yule na kusema, kwa nini katoka na jasho hivi la ghafla? Utafikiri kuna mtu alimziba pumzi asieme kwa sekunde kadhaa? James alishtuka na kumtizama nesi yule kwa wasiwasi. Mam alitoa dawa katika kichupa kidogo katika pochi yake, na baada ya kutoa alitoa bomba la sindano kisha akaivuta huko dawa yote. Alitabasamu na taratibu kabisa alianza kumfuata Maira ambaye alikuwa yupo katika chumba chake dirishani akimtizama San aliyekuwa akirejea kwa furaha kweli kweli. Huu ndio muda mwafaka. Huwezi kumtia San katika macho yako tena. Sitakuruhusu. Alinyosha sindano yake na kuanza kumfuata Maira kwa kasi aliyekuwa akimtizama San aliyekuwa akija huku na yeye akimcheka na kukimbia kwa haraka kwa ajili ya kuingia ndani. Mam alinyosha mkono kutaka kwenda kumchoma, lakini Maira aligeuka na kumkwepa kijanja. Mam alidondoka chini na sindano ilidondokea uvunguni. Mama, aliita Maira na kujifanya kama vile ndo anamuona, na wakati huo nao Sani aliweza kuingia ndani. Mama, aliita San na mam alinyanyuka kwa haraka zaidi kisha akaenda kumkumbatia Sani. Sani, alimkumbatia na Sani alimuuliza, Kuna nini mama? Mbona nikumbatie hivyo? Nilikumisi japo kukumbatia tu. Ni miaka mingi sana Sani mwanangu, alisema mam, na Sani alimshangaa. Lakini mama, sijatumia hata lisali moja. Unasemaje ni siku nyingi? Dakika kwangu mwanangu ni sawa tuna miaka mingi. Natamani leo tukae pamoja tu. Sawa mama, lakini hebu niachie nieme kidogo maana umenibana sana jamani, alisema San, na alipoachiwa alimfuata mkewe na kuanza kumkumbatia. Vipi, unaendeleaje? Salama, najisikia vyema sasa, alijibu Maira, na alipomtazama Mrs. Alhaji aligundua kitu cha tofauti, na alikuwa akipishanisha mikono yake kama mtu mwenye hasira, na Maira alimtazama mpaka usoni na alikuwa akimtazama kwa jicho kali sana. Mama alijishtukia kisha akaenda kumshika Sani. Hebu tuende huku, alisema na kumvuta Sani. Mama, tunapaswa kwenda kwenye msiba. Bro yuko mwenyewe kule. Msiba wa nani? Aliuliza mam, na Sani alitoa mikono yake kisha kamuuliza, wewe ni nani? Sani, aliita Maira na kwenda kumshika. Mama amechoka sana, na ndio maana nakuuliza wa nani. Mama, ni msiba wa Patricia, aliuawa na Sam. Ah, nilipitiwa kweli. Kwa hiyo kaka yako na yeye yuko wapi? Aliuliza mam, na Sani alimtizama kwa mshangao. Mama, uko salama? Nimekwambia sasa hivi tu kwamba yuko msibani, aliuliza San, na hapo Maira aliamini kabisa ya kuwa Mrs. Alhaji ana ugonjwa wa kusahau. Mama, twende tukajiandae. Hapana, hupaswi kutembea. Hebu nenda ukapumzike. Mimi nitampeleka mama katika chumba chake. Sani, aliita Maira. Nenda kapumzike nimesema. Sawa, alijibu Maira, na Sani alimshika mam kisha akawa anaondoka naye. Maira alirudi ndani na kufunga chumba chake. Baada ya hapo aliinama na kuokota sindano iliyokuwa imedondoka pale chini ya kitanda. Aliinuka na kushikilia tumbo lake. Huyu ni nani? Alijiuliza Maira, kisha akakumbuka jinsi alivyokuwa anamuona kupitia kioo cha dirisha akiwa anakuja kwa lengo la kutaka kumwangamiza. Huyu mama ana matatizo gani huyu? Alitazama lile bomba lenye dawa kukagua ile dawa, na hapo hapo alianza kuhisi maumivu katika kiuno chake, na alipotazama chini aliona damu zikianza kumtoka tena upya. Alitupa lile bomba pembeni kisha akajikalisha kitandani na kuanza kuguna kwa maumivu huku akiita jina la Sani. Sani, Sani. Aliingia ndani mama, na baada ya kumuona yupo katika hali kama ile alimwambia, subiri niende nikamwite Sani. Maira alitikisa kichwa ishara ya ndio, na mam alifunga mlango kisha akamfuata Sani na kumwambia, twende. Ngoja nikamwage Maira. Amelala, sio vyema kumwamsha. Sio twende msibani, alisema na kumshika Sani mkono kisha akawa anaondoka naye. Lakini sasa sijamwaga, aliendelea kulalamika Sani, na ndani naye Maira alionekana akiwa amejilaza kwenye kitanda. Alisikia mungurumo wa gari ikiwashwa na alidondoka chini kisha akaanza kujiburuta huku akiita Sani kwa sauti ndogo iliyokuwa ikitoka ndani ya kifua chake. Sani aliondoka na mamu huku mamu akitabasamu ndani ya gari, na hapo hapo simu ya Sani iliita na mamu aliiwahi kisha akamwambia, endesha gari, nitaongea naye. Ndiyo Maira mwanangu. Sani, aliita Maira. Ndiyo, tunaenda msibani, pumzika kwa amani eh? Wala usihofu, mimi niko na Sani. Leta niongee naye. Wewe endesha gari, alijibu mam kisha akakata simu ile. Maira alitupa simu chini na kuendelea kugumia kwa maumivu. Hapo hapo alivuta tena na kupiga simu. Halo, alipokea Madam M. Mama, nakufa, alisema Maira na kupoteza fahamu. Madam M aliingia ndani ya gari lake na kuanza kupiga simu. Madam M ni nani? Aliuliza mam. Hebu weka loudspeaker ukipokea. Mam alifanya hivyo. Halo mama. Maira ana shida gani? Mbona ananiambia kwamba anakufa na anaonekana kama mgonjwa? Sani aligeuza gari hapo hapo na haraka haraka kuanza kurudi nyumbani. Maira, aliita San akiwa nje, na mam alitupa ile simu ndani ya gari kwa hasira kweli kweli. Huyu mpuzi mwingine ni nani? Matibabu aliyofanyiwa yako sawa, lakini inaonekana kwamba alipanda ngazi na kushuka, kwa hiyo na alisimama kwa muda mrefu, hivyo lazima angepata hitilafu, ila yuko sawa kwa sasa. Nashukuru sana dokta, alijibu San na Madam aliingia. Nini tena? Maira, nini? Mbona afungue macho? Alizimia tu, alijibu mama. Alizimia tu? Aliuliza Madam M, na angekuwa mwanao ungesema alizimia tu? Aliuliza, na alipogeuka na kumtazama vyema alimuuliza, na wewe ni nani? Mimi ni Mrs. Alhaji, alijibu mam. Na Madam M alimtazama kwa makini sana na kumwambia, mbona umebadilika? Mnaweza mkawa mnafanana lakini wewe sio yeye, alisema Madam M na kumuuliza, wewe ni nani? San alisimama kisha akamfuata Madam M.
Mama, nafikiri ni vyema kama mngeacha mzozo, maana hapa tuko hospitalini, alishauri Sani, kwani alijua kabisa mama yake na Madam M wazi hivi hata kidogo. Dura aliingia ndani na kuwatizama. Dokta ametoka hapa na nimekutana naye hapo nje na ndiye aliyeniambia kuwa Maira hali yake sio nzuri. Alimtizama na kumuuliza Sani, vipi, umempiga? Mbona kama amepokea kipigo, kwa maana uso wake, mikono yake? Sani alimfunika kisha akamwambia, kama kuna kitu unahitaji kuniuliza, niulizie mbali na hapa. Hapana, kwa sasa sina cha kuzungumza na wewe, bali mkeo. Kama atataka PF3 basi ninaweza kumsaidia. Basi unaweza kumsubiria nje kama atahitaji kutaarifu, alijibu Madam M. Sawa, alisema Dura, na alipotaka kutoka nje alisema na kumtizama Mrs. Alhaji. Nilikuwa na maongezi kidogo na wewe juu ya Mamu. Mamu? Aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, pacha wako Mamu. Au unajidai umemsahau? Aliuliza Dura. Mbona alishafariki? Mimi huwa naamini mtu amefariki pale ninapoweza kuona mwili wake. Mamu? Aliuliza Sani, na hapo alikumbuka kauli babake ya mwisho iliyosema neno Mamu. Mamu ni nani? Nafikiri nije baadaye kidogo, alisema Dura na kutoka. Mamu ni nani? Aliuliza Sani na kumfuata Mamu mwenyewe bila kumfahamu. Sani mwanangu. Mamu ni anti yako. Anti? Nafikiri tukienda nyumbani nitakueleza vizuri zaidi. Ni vizuri kama ukinieleza hapa, maana huyo ndio muuaji wa baba. Alisema mam na kumshangaa Sani amezijulia wapi taarifa hizo. Mamu alibaki akiweseka tu na maneno yake yamemwisha mdomoni. Sani, Sani, aliita Maira kwa sauti hafifu na Sani aliyafuta machozi kisha akageuka akiwa na sura ya tabasamu. Vipi, umeamka? Maira alitikisa kichwa ishara ya ndio, na hapo Sani alitabasamu kisha akaanza kumchezea nywele zake kichwani. Mama, aliita Maira na Madam M alimsogelea, na hapo hapo mam aliweza kupata upeo wa kutoka nje. Hapo hapo simu yake iliita na alipoitazama ilikuwa namba ya Grayson. Halo, ilisikika sauti ya chini sana, ila sauti ile ilimfikia James na James alimshangaa kwani aliweza kumuona wakati simu inaita hadi alivyokuwa inaipokea, na sauti aliyosikia kwenye simu ilikuwa ni ya kwake. Grayson, Grayson, nilisikia umepata matatizo ila niko busy kwa sasa, siwezi kuja kukuona. Alikata simu na James alisema, Mrs. Alhaji ndo mam. James alitoka pale hospitali na kuanza kumfuata kwa taratibu kabisa, huku akiwa haamini macho yake ya kuwa ni Mrs. Alhaji kweli. Mam aliingia ndani ya gari na James naye aliingia. Nani wewe? Aliuliza Mam, na James alitoa simu ya kaka yake kisha akampigia. Ilivyoita tu aliikata kisha akaipiga tena, na baada ya kuita aliikata kwa mara nyingine. Kwa hiyo ndo unajiita Mamu, eti Mrs. Alhaji? Mamu aliwasha gari na kuondoka naye hadi alipofika katika eneo tulivu kabisa. Alisimamisha gari kisha akamuuliza, wewe ndo James si ndio? Vipi ile kaka yako? Wewe ndo James? Aliuliza James kisha akamuuliza, una maana gani kuniuliza mimi kwamba ndo James? Kwamba unajifanya wewe sio mamake na Sani au? Mam alivuta pumzi ndefu kisha akatoa picha moja na kumwonyesha James. Ah, hii hata mimi naweza kupiga bwana. Si ni kompyuta tu inaedit watu wawili wanaofanana? Aliuliza James, lakini alishtuka na kumtizama kwa makini kisha akasema, wewe sio Mrs. Alhaji, bali pacha yake na Mrs. Alhaji. Ndio, alijibu mam na kumnyang'anya picha James. Nahitaji wewe umuue Maira, kisha mimi nitakulipa pesa utakayo. Hapana, alijibu James. Then unataka nini? Umuue Grayson. Alicheka mam kisha akasema, sawa. Wewe muue Maira, mimi nitamuua Grayson. Deal? Deal. Walipeana mikono na mam aliongea moyoni kwamba baada ya kumuua Maira mimi nitakuua, maana isiri ya kuwa tuko mapacha haipaswi kusambaa. Naye James akajisemea, baada ya kumuua Grayson mimi nitamuua Sani, maana Maira ni mwanamke ambaye nampenda sana. Walitabasamu wote kwa pamoja, lakini kila mtu alikuwa na lengo jingine tofauti kabisa na lile walilokuwa wamekubaliana mahala pale. Nini watafanya? Endelea kuwa nami katika simulizi hii iitwayo Hatima Yangu. Kumbuka ni hatima ya Maira ambaye mara nyingi sana amekuwa akitakiwa kuuawa, lakini kila alipotakiwa kuuawa haikuwa hatima yake. Nini ilikuwa hatima yake? Tuendelee kuwa pamoja katika simulizi nzuri iitwayo Hatima Yangu. Sani, aliita Maira na aligundua Sani alikuwa katika mawazo Huku mikono yake ikiwa katika tumbo la Maira na uso wake ukiwa umegubikwa na simanzi. Maira alimshika mkono Sani na alishtuka hapo, machozi yalikuwa yakimtoka. Samahani, alisema Maira na kuanza kulia. Huenda ningekusikiliza wewe, yale yote yasingeweza kunitokea. Lau kama ningeenda nyumbani basi mpaka mtoto wetu basi ningekuwa pamoja na sisi. Sani alizidi kulia na Maira alimkumbatia mumewe katika kifua chake huku akimpiga piga mgongoni ili anyamaze. Mimba imetoka? Alijiuliza Dula alikuwa akisikiliza maongezi yao. Lakini Sani sio mwanaume ambaye angeweza kumpiga mwanamke mpaka mimba itoke. Sasa ni nani kampiga Maira na kwa sababu gani? Na kwa nini haja kushtaki hadi sasa hivi? Hii inamaanisha kuwa aliyefanya hivi wanataka kulipizana kisasi wao kwa wao. Au atakuwa amewatishia kwamba sasa atakuwa nani huyo? Bado alizidi kujiuliza na hakuweza kupata jibu sahihi. Upande mwingine, Thabit alikuwa msibani na mwanae Tabasamu. Mwenzangu, nasikia ameuawa na huyo Sam. Huyo aliyemuua tena ndo huyo aliyehusika na kumuumiza Grayson. Na nasikia Grayson hali yake ni mbaya sana sasa. Mwenzangu, huyo Sam ana shida gani na hii familia? Usikute ndiye aliyemuua na Alihaji pia. He, hayatuhusu, hebu nyamaze mwenzangu. Walinyamaza wote na Tabasamu aliwatizama na kauli ya Sam ikibaki katika kichwa chake. Alionekana Sani akiwa na mama katika msiba na tayari ilikuwa imeshafika usiku. Mama, ngoja nikamtizame kaka. Wewe nisubiri hapa. Sawa, alijibu mam kisha akaenda katika picha moja iliyokuwa iko pembeni tu na kijana mmoja aliyekuwa amesimama. Alifika na kumtizama Patricia katika picha kisha akamuuliza, "Samahani kijana, huyu ndo marehemu si ndio?" Kijana yule aligeuka na alikuwa ni Thabit ambaye alimtizama na kugundua kuwa kuna utofauti. Ndiyo. Ah, maskini. Amekufa akiwa mdogo sana. Hivi nini kimemuua? Thabit alimtizama na kabla hajamjibu hapo alikumbuka maneno ya mama yake. Sisi tupo wawili, mimi na mdogo wangu ambaye ana alama katika shingo yake. Alama nyeusi, na huyo ndiye anataka kumchukua mdogo wako. Alimtizama kwa umakini na alihisi tu kuna jambo. Sani yuko wapi? Aliuliza Thabit. Ameenda kumfuata ndugu yake, alimjibu mam, na Thabit aliondoka zake. Sani? Huyu nani? Mbona kamuulizia Sani? Alafu kama sura yake sio ngeni sana. Alitazama picha nyingine ndogo zilizokuwa ziko mara pale na aliweza kuona picha ya Thabit, Tabasamu pamoja na Patricia. Ina maana huyu ndo Thabit? Sasa na kwa aina gani kama hata watoto wangu siwatambui? Thabit alimshika mdogo wake mkono na kumuuliza, umekuja na nani hapa? Na mama. Hey, yule sio mama, bali ni pacha yake na mama. Natambua hilo, ila hatuwezi kumpata mama kama hatutakuwa karibu naye, alijibu sana. Na hapo alikumbuka mama alivyoweza kumkumbatia kwanza haikuwa tabia mama yake, na hata joto alilolihisi lilikuwa ni tofauti na la mama yake. Nilishaonaga picha ndani ya chumba cha mama, na nilipomuuliza sema ni ndugu yake, na mara kadhaa huwa ana act kama ni yeye kwa ajili ya kupata vile anavyohitaji. Sasa tutafanyaje mpaka tuweze kumpata mama ndio tutajua kipi cha kufanya, alisema Sani na kuingiza mikono yake mfukoni. Sawa, alijibu Thabit kisha akarudi na Sani. Mama, aliita Sani kisha akamwambia, Thabit amekuja kuniuliza ya kuwa huyu ni mama yetu kweli, kwa sababu umemuona na kuanza kumshangaa. Ila Maira aliniambia kuwa una ugonjwa wa kusahau. Ila mama, usiende kumwambia Maira kwa kuwa aliniambia kwamba hiyo itakuwa ni siri. Mama alianza kujiuliza na Sani alienda kumkumbatia. Mama, kwa nini unalia? Najisikia vibaya sana. Yaani mpaka naanza kumsahau mwanangu. Kuna siku pia naweza kujisahau hata mimi ni nani. Hapana mama, kila utakapokuwa unaenda basi mimi nitakuwa nyuma yako. Wala hautaweza kupata tabu yoyote ile mama yangu. Nashukuru mwanangu, alisema mam na kujilaza katika kifua cha Sani, kwani ndio ilikuwa raha yake. Sani alimkumbatia na kumtizama kaka yake Thabit aliyekuwa akimtizama mamu kwa ghadhabu kweli kweli. Dula aliingia ndani ya nyumba ya kina Sani kwa wizi sana, huku akianza kutafuta ushahidi, kwani aliamini ya kuwa hauwezi kukosa ushahidi mara pale. Ghafla alianza kusikia mchakacho upande huo alioingilia katika kiroba. Alishtuka na kukitazama. Palipambazuka asubuhi na aligonga katika chumba cha Sani na Maira. Karibu, alisema Sani ambaye alikuwa hajaishiwa na usingizi. Aliingia akiwa amevaa na dress nyepesi kabisa na hata Sani alimshangaa kwani alionyesha maungo yake ya ndani. Sani, nimekuletea kifungua kinywa mwanangu. Asante mama, alisema Sani, na hapo Maira aliyafumbua macho yake. Mama, shika. Maira aliishia hapo hapo kisha akamshangaa kwa kumtizama. Kuna tatizo kwani? Aliuliza mama. Nguo uliyovaa alisema Maira, na Sani alimtizama kisha akamtizama mama. Ah, mimi naelekea msalani, alisema Sani na kuinuka kisha akaelekea uani. Mama, nini? Si vyema kuvaa hizo nguo mbele za Sani. Sani ni mwanao eti. Unatembeaje uchi mbele yake? Aliyekwambia Sani mimi mamake ni nani? Usipokuwa makini nitakupokonya Sani. Hivyo mfiche Sani. Hivyo mama, unaongea nini eti? Hebu toka hapa. Toka ndani kwangu, alisema Maira kisha akamtoa na kuongea. Huyu mama yukoje huyu? Anamtakaje mume wangu? Sani alimshika. Na wewe usinishike. Nimekufanyaje? Aliuliza Sani kwa kitabasamu moyoni mwake. Nimesema usinishike tu, alirudia kauli ile Maira kisha akaenda kukaa. Sawa, ngoja niende kumtazama mama kama ameshakunywa dawa. Wapi unaenda? Aliuliza Maira. Kumtizama mama. Njoo kwanza unywe chai, itapoa. Mimi nitaenda kumtizama, alisema Maira na kuinuka kitandani alipokuwa amekaa. Sani alimfuata na kumshika kisha akakaa kitandani na kumkalisha katika mapaja yake. Ninyweshe chai na mimi nikunyoshe pia. Maira alitabasamu na Sani alimwambia, unajua nini? Nini? Yaani ile nguo aliyovaa mama, angekuwa sio mama yangu mie, uvumilivu ulishanishinda eti. Una maana gani? Aliuliza Maira na kusimama. Na maanisha kuwa ningemwambia atoke nje, ile nguo inanipa tabu mimi, alisema Sani kisha akamvuta mkewe na kumkalisha katika mapaja yake. Unajua mimi sina hisia na mwanamke yeyote yule, hata aje uchi hapa. Lakini wewe sasa hata ukivaa dila tu, mimi hoi tabani. Maira alitabasamu na kumtizama Sani. Halafu wewe. Dula alisema na kugeuka nyuma kisha akamtizama kwa umakini sana Mizali Haji. Sawa, nimekuelewa. Nitakuitia watoto wako ili waweze kuwekea umakini juu ya mama. Nitashukuru, alisema Mizali Haji. Huku nako alionekana mama akiingia katika chumba cha hospitali, na wakati huo nao Sara alikuwa akija hospitali huku akiwa amejigubika na manguo. Aliingia ndani ya chumba baada ya kumkuta askari amepitiwa na usingizi. Alimkuta Grayson akiwa amefumbua macho yake na akiwa anatoa machozi, kwani alikuwa akijutia makosa yake. Hey Grayson, hunifahamu mimi? Lakini mimi nakufahamu. Naitwa Mam. Grayson alishangaa sana. Hapana, mimi sio Mzee Haji mimi. Sisi tuko mapacha, hivyo mimi ndiye nilikuwa nashirikiana na wewe. Na pia kwa wakati huu nilihitaji ushirikiano kwa zaidi. Mimi na mdogo wako James tumeweka dili. Mimi nikuue wewe na yeye anisaidie kumuua Maira. Grayson alitabasamu kisha akatoa oksijeni yake na kumwambia, James anampenda sana Maira, hawezi kumuua Maira. Kama ilivyo ngumu wewe kumuua Sani, na yeye ni vigumu kwake yeye kumuua Maira, hivyo atamuua Sani. Mimi sitamruhusu, alijibu mama kisha akamwambia, hata hivyo baada ya kuwa wewe lazima na yeye nimuue, kwa sababu watu wote wanaojua siri ya kuwa mimi tuko mapacha huwa anakufa. Alichukua mto na kumziba pua kisha akaanza kumziba usoni. Sara na yeye alionekana kuyasikia mazungumzo yale. Alitoka ndani ya gari lake lililokuwa liko nje ya hospitali na kukimbia kuelekea ndani. Grayson, aliita Sara kwa sauti, na askari yule aliyekuwa akilinda nje alishtuka na kulupuka kisha akaingia ndani kwa spidi sana. Baada ya mam kuona hivyo, aliruka kupitia dirishani huku yule askari akijitahidi kumshambulia, lakini risasi hazikumpata. Halo, halo, 0014, nahitaji msaada. Copy that. Simu yake ilijibiwa na Sara alimuwahi Grayson kisha akamtoa mto. Grayson, Grayson, aliita na Grayson alimshika mkono. Sara, Sara, unajua katika dhambi ambazo najutia katika maisha yangu ni kukuumiza wewe. Kile kitendo cha kushare wewe, mimi na James bado kinaniuma mpaka leo. Na huenda nilikuwa mbaya kwa kila namna, lakini nilikuwa na mapenzi ya kweli juu yako. Sara, ni muda wako wa kulipiza kisasi, kwani nimefanya mambo mengi sana mabaya. Nahitaji kufariki sasa. Hapana, huwezi kufa kirahisi hivyo. Nahitaji uishi. Uishi. Hiyo ndo adhabu yangu kwako. Ishi, unapaswa kuwa hai ili uendelee kujutia makosa yako zaidi. Manesi waliingia na askari mmoja ambaye alikuja kumfunga pingu Sara. Umesikia wewe mjinga? Nimesema unapaswa kuishi wewe. Uishi, alisema Sara na kuondolewa mara pale. Mama, Sani pamoja na Thabit walienda kumkumbatia mama yao.
Upo salama? Alikuficha wapi huyo? Aliuliza Thabit. Mmeweza kumtambua? Ndiyo, wewe ni mama yetu, tumeishi na wewe siku zote, tutaje kukutambua? Aliuliza Sani. Yuko wapi Maira? Maana yule mwanamke shida yake ni wewe. Atamua Maira ili aweze kuishi na wewe. Sani alitoa simu yake na kumpigia Maira, na wakati huo mama alikuwa anaingia ndani pale akiwa anavuja damu katika bega lake. Shit! Alipokea simu ya Maira kwani ilikuwa sebleni. Halo Maira, kuwa makini na huyo mwanamke hapo nyumbani. Huyo sio mama yangu, ila ni pacha wake na mama. Mrs. Alihaji alinyang'anya simu. Maira mwanangu, nisikilize kwa makini zaidi. Ondoka hapo nyumbani, kimbia kabisa. Huyo mwanamke sio mimi na ni mtu hatari sana kwako. Maira aliita Mrs. Alihaji na wala hakusikia jibu. Thabit alimpokonya simu kisha akaweka loudspeaker na kusema, Mamu, ukithubutu kumuumiza Maira basi trip hii utakufa kabisa. Sio Maira tu, naona kuna katoto kadogo hapa mbele yangu kakike, naona ni vyema kama nitawapata wote wawili, alijibu Mamu. Mamu alikata simu. Sani pamoja na Thabit walitimua mbio haraka haraka kwa ajili ya kumwahi Mamu. Wewe baki hapa, mimi nitachukua askari kadhaa. Hapana, siwezi kuachia wanangu pekee hiyo vita, alijibu Mrs. Alihaji. Upande mwingine, mimi nafikiri utaenda mmoja mmoja, nitabaki naye mimi. Ilikuwa ni sauti ya James. Aha, umekuja kwa ajili ya malaya wako eh? Point of correction, yes sio malaya kwa sababu tayari ana mume. Ila wewe sasa hilo jina ndio litakalo kufaa, na ukiongeza neno kikongwe ndio linakufit kabisa. Hey hey, nimechoka kurekodi, mnaongeza na upuuzi mnajua, alisema Maira ambaye alinyoosha viungo vyake chini kisha akaenda kusema katikati yao. Tabasamu, panda juu, nenda ndani. Aende wapi? Hujasikia kwani? Nimesema ndani. Tabu alianza kuondoka na mama alitaka kumshika, lakini ghafla alisikia mlio wa bastola ukiwa umekokiwa na hapo hapo tayari alishaelekezwa kichwani kwake. Usinisumbue eti, mwache mtoto aende, alisema Maira na mama alimwachia. Tabasamu alipanda juu hadi alipofika kileleni kabisa. Embu shika hii, alisema Maira na kumrushia tena rekoda. Embu shika hii, alisema Maira na kumrushia tape rekoda. Sasa nyewe wawili, sijui nianze na nani. Ila James, kitambo sana tujaonana. Maira, hapana, Sam. Jina langu mimi naitwa Sam, yani Tabasamu. Tabasamu mtoto alishtuka na kuyakumbuka maandishi ukutani yaliyokuwa yameandikwa na Sam kupitia damu ya mama yake, kisha akasikia watu wakisema mama yake ya kuwa ameuawa na Sam, alafu akamtizama Maira mbele yake aliyekuwa akijinadi ya kwamba yeye ni Sam. Maira alimfunga kamba mam kisha akamwambia, mimi sina shida na wewe. Wenye shida na wewe bado kama dakika 15 hivi wafike. Alipoanza kumsogelea James alikumbuka kipigo alichopigwa hadi mimba yake ikamtoka. James alitaka kukimbia lakini alipigwa risasi mbili kwa miguu yake yote miwili. Maira alimfuata na kumshika na hapo aliona nguzo ya nyumba. Alimpigiza ukutani mara tatu kwa hasira na tukio lile Tabasamu alikuwa akilishuhudia. Maira alitizama mbele na aliona kiti cha chuma kikiwa pale. Alimsimamisha kisha akampiga teke na kumfanya James aende akapigisha tumbo lake mara pale. Maira alichukua kiti cha mbao kilichokuwa pale ndani na kwenda kumpasulia nacho mgongoni, na bado aliona haitoshi, alitizama kitu gani kitamfaa huku machozi yakiwa yanamtiririka. Tabasamu alikuwa pale juu na alikuwa akishuhudia kila kitu ambacho alimuona kama mama yake ndiye alikuwa akipigwa namna hiyo kabla ya kupoteza uhai wake. Swali ni je, Tabasamu atafanya maamuzi gani mara hapo? Lakini Maira yule mnyonge tunayemfahamu sio Maira tunaweza kumsoma kutokea mahali hapa. Nini anakifanya na nini utakuwa mwisho wa watu? Kutana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri inayoitwa Hatima Yangu. Naamini kama uko pamoja nami tangu mwanzo mpaka katika sehemu hii, basi una enjoy kweli kweli. Tukutane katika sehemu ijayo tujue Maira alimtenda nini James ambaye yeye alimpiga akiwa mnyonge na hata kusababisha mimba yake kutoka. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa pili. Mimi Director Wen, salute kwa Salma Rashid Ramadhan kwa utunzi wake bomba na murwa kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo.